Yeah. Peter Legrand na Njoki Monyi, yeye hufika tena show ya kushangilia. Tuko Facebook Live, let's do this. Mwana timu kubwa, uko na simu yako pale, smartphone yako pale, moja kwa moja ushaingia kwenye Facebook ukurasa wetu pale, nenda tu hapo mwana timu kubwa, tuko live kabisa, tuko live. Sometimes ni poa pia, ndio kuna utamu wa kusikia sauti peke yake, lakini kuna utamu wa sauti na picha, kuna utamu pia katika video. Kwa hivyo nenda pale nijuze tu kwamba sauti iko sawa, picha iko sawa, ili tuweze kupata mchana wa leo Bwana anatunia nini. Ili netu ndio tunasema sauti iko chini, ongeza volume. Tunaona uzuri wa wewe kuja na kuangalia. Kila kitu kiko sawa sasa, loud and clear papa, sauti iko chini. Okay, kuna watu wamesema sauti iko chini, kuna wengine wamesema sauti iko sawa. So sauti iko sawa. Haya, baada ya Linet Wanjiru, Vincent Kome na Kozo na Kwino, na wengine watakuja na wategemea pia nyinyi kuniambia hapo sawa, hapo sawa. Kisha msema hapo sawa, picha sawa, sauti ndio. Sauti ndio bado. Nimeongeza sauti, sauti bado. Sauti bado. Hapo sawa sasa, asante. Okay. Kila kitu kiko sawa, asante sana mwana timu kubwa. Okay, moja kwa moja kuna zona kuona wewe. Haya, moja kwa moja mwana timu kubwa, kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuwekea, anatupa na tunenea mchana wa leo. Tungali tuko katika stori ya kuzaliwa kwa Kristo, mwana timu kubwa, Yesu Kristo kuja duniani, na kuna character hapa ambaye tumekuwa tukimwangalia sana, huyu bwana ambaye anaitwa Yusufu, ambaye ametoka katika ukoo wa Daudi. Huyu Yusufu ametoka katika ukoo wa Daudi. Okay, tusisahau hivyo, ametoka katika ukoo wa Daudi. Toka Abrahamu imeelezewa ikaelezewa ikaelezewa mpaka ikamfikia huyu Yusufu ambaye anaenda kuwa babake Yesu wa kumlea, yani, you know? So kuna kitu nimeshuhudia nikisoma pale mwanatimu kubwa. Ni rahisi sana mwanatimu kubwa sisi kuwa na mahitaji yetu, na ni rahisi sana tunapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu kumweleza tunachotamani, kumweleza tunachotaka. Huwa ni rahisi sana. You just say a prayer. Na najua uko na matarajio yako, you have your own way of doing things. Unacheki kama watu wanasema wao wakienda nyumbani level yao ya usafi huwa iko juu, so kidogo usafi ikiwa compromised hawasikii wakiwa poa. You have your own way of doing things, uko na standard yako, si ndio mwana timu kubwa? Safi. Lakini pia tusijisahau kwamba Mwenyezi Mungu yuko na standard yake. Sisi tuko na standard yetu, lakini Mwenyezi Mungu ako na standard yake. Sisi tuko na njia zetu, lakini Mwenyezi Mungu ana zake. Sisi tuko na expectation zetu, lakini Mwenyezi Mungu ana expectation yake. Okay? Sisi tuko na namna sisi hufanya mambo, lakini kuna vile Mwenyezi Mungu anataka mambo pia yafanywe. Mwanatimu kubwa, nadhani ukomavu wa kiroho ni kule kufahamu na kujua kwamba cha Mungu ndicho ambacho kitapewa kipaumbele. Ukomavu ni kufahamu kwamba Mungu yuko na plan, Mungu yuko na mpango. Kuna kitu Mungu amekuwa akifanya na kuna kitu Mungu anatimiza hata wakati kama huu, kuna kitu Mungu anafanya. So hata kama wewe mambo hayakuendei namna nataka mambo yawe, behind the scenes kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anafanya. Huu mwaka kabla uishe, nitakuwa nakuuliza pengine ni jambo lipi ulikuwa ukitarajia kufanya, pengine mwaka huu ni mambo yapi umefanikiwa kufanya mwaka huu? Na mwanatimu kubwa, sitaki uwe disappointed kwa yale mambo ambayo hukuweza kufanya. Sitaki uwe disappointed kabisa, lakini nataka ujiulize ni mambo yapi ambayo nimefanya ambayo Mwenyezi Mungu alitaka nifanye. Si mambo ambayo sijaweza kufanya, lakini mambo ambayo nimefanya ambayo Mwenyezi Mungu alitaka nifanye. Mwanatimu kubwa, mwaka huu najua pengine umeenda kanisani sana. Najua kumekuwa na COVID-19, lakini pengine huenda umesoma Biblia sana, huenda umesikiza Hope FM sana, huenda umesikiza nyimbo za Injili sana, Huenda umefunga, kufunga umefunga, kuomba umeomba, huenda umefanya hayo mambo yote. Na mwanatimu kubwa, mwaka huu naweza sema huenda pia umekuwa ukisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu unasikia kwa kusoma maandiko matakatifu. Sauti ya Mungu unasikia kwa kusikiza kipindi kama hiki tunaposemezana neno la Bwana. Sauti ya Mungu unasikia kwa kusikiza nyimbo za Injili. Hata stranger anaweza kutumika na Mwenyezi Mungu kukunenea jambo. Kwa kuwa uko na Roho Mtakatifu, utajua sauti ya Mungu inapokunenea, mwanatimu kubwa. Sasa hapa ndipo kitumbua kinaingia mchanga, mwanatimu kubwa. Kile ambacho umesikia, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekunenea. Umeenda kanisani, umehubiriwa very powerful message, iko na upako ndani, very powerful, very powerful. Unapoenda nyumbani, mwanatimu kubwa, kuna kitu wewe unapaswa kufanya. Umesikia sauti ya Bwana, Mwenyezi Mungu ashakunenea, lakini mwanatimu kubwa, kwa upande ule wa pili, kuna kitu unakuja nacho, kuna kitu unakuja kutekeleza hata wewe. So kile ambacho Bwana yofanya na namna unavyopokea kile ambacho Mwenyezi Mungu yafanya kitachangia pakubwa kama unaenda kuona mabadiliko katika maisha yako ama utabakia vile vile na pale pale. Mwanatimu mkubwa, kuna watu walikuwa wanaponywa wakati ambapo Yesu alikuwa anatembea, lakini kuna wale ambao walikuwa hawaponywi. Matarajio, matendo. Kuna bwana mmoja akaambiwa, jemedari mmoja akaambiwa aende anawe katika kidimbwi fulani ambacho, na alikuwa jemedari, alikuwa na ushawishi, alikuwa na cheo, alikuwa anatambulika, alikuwa anafahamika, alikuwa jamaa mashuhuri, lakini akijiuliza, mimi nitajitumbukiza vipi katika kidimbwi kichafu kama kile? Akahimizwa tu, nenda ujitumbukize pale mara 7 utakuwa sawa. So Mwenyezi Mungu anapokunenea, mwanatimu kubwa, namna unavyopokea kile ambacho Mwenyezi Mungu anakunenea ina mata pakubwa. It matters, mwanatimu kubwa, unaipokea namna gani? So utatoka pastor ameprepare neno, Mwenyezi Mungu amempa neno, amekupa neno. Amani Aila amesikiza sauti ya Bwana, anakuja anakupa sauti ya Bwana. Pengine mtumishi mwingine kule nje, yani Mwenyezi Mungu amekunenea tu. Sasa wengi kunenewa twanenewa, hatuoni mabadiliko hata baada ya kunenewa, tokana na vile tunavyopokea namna ama kile ambacho tumenenewa na Mwenyezi Mungu. Sio kama umenielewa hapo, mwanatimu mkubwa. Sauti yaja, neno laja, lakini tunaipokea vipi? Kuna wengine itaingia hapa, itatokea hapa. You know? Kuna wengine wakikanyaga tu nje ya eneo lile pale washasahau hiyo story. Mwingine ni mandhari yakibadilika tu, mambo yashabadilika. Katika kitabu cha Mathayo 1, turudi pale 20. Alipokuwa bado anawaza jambo hilo, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akamwambia. Alimtokea katika ndoto akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mkeo, maana amekuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atajifungua mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu, kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake katika dhambi zao. Basi haya yote alitukia ili litimie lile neno Bwana alilosema kwa njia ya nabii, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, nao watampa jina Emanueli, maana yake Mungu yuko nasi. Sikiza, Yusufu alipoamka usingizini, alifanya kama malaika huyo alivyomwambia. Yusufu alipoamka usingizini alifanya kama malaika huyo alivyomwambia, akamchukua mke wake akampeleka nyumbani. Mwenyezi Mungu alimnenea Yusufu katika ndoto, na punde tu Yusufu alipoamka alitenda kulingana na kile ambacho ameambiwa na malaika. Alitenda. Sasa timu kubwa, utasikia neno Mwenyezi Mungu akikunenea jambo.
Utatoka hapo ambapo umenenewa. Swali ni je, huwa unaenda kutenda kile ambacho Bwana amekuambia utende? Kuna watu Mungu anawaambia enda umsamehe mtu fulani, nenda umsamehe. Wewe utatoka pale utabishana na hiyo sauti, na utasikia sauti nyingi zikikwambia huyo hata hadizavu msamaha, huyo hastahili kile ambacho alifanya, huyo si mtu wa kusamehewa. Uliyenenewa vizuri na Mwenyezi Mungu, nenda msamehe. Ulisikia? Wewe unadhani kwa kumshikia kinyongo yule ambaye alikukosea, you're doing yourself good, you're doing yourself justice. Ukweli ni kwamba kwa kuwa unapuuza kile ambacho Mwenyezi Mungu anakunenea, hali ya maisha yako yanakosa kubadilika na unabaki pale pale, unabaki vile vile, huoni mabadiliko katika maisha. Unapoamka katika ndoto, na hapa nikisema ndoto namaanisha pale pahali ambapo Mwenyezi Mungu amekuwa akikunenea. Unapotoka hapo unaenda kutenda kile ambacho umeambiwa utende. Umeambiwa vizuri, nenda uache huo mpango wa kando, achana naye. Ukitoka pale unasikiza mwili kushinda kusikiza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekunenea. Na mambo mengi umeambiwa tu, chukua, nenda kafanye shopping, pelekea yule nyanya fulani, hana mtu wa kumwangalia, hana mtu wa kumnunulia chakula. Unasikia sauti nyingi zinakuja za kwambia, ai bana, jipange, kwani ana watoto, kwani ana wajukuu. Unapuuza. Na kile ambacho umenenewa, namna unavyolipokea mwanatimu kubwa na kulitenda, ndio huenda kikawafaa watu wengine, lakini mwanatimu kubwa inakuja kukufaa wewe, inakuja kubadilisha hali yako. Unapoamka mwanatimu kubwa, unapotoka usingizini, unapotoka pale ambapo Mwenyezi Mungu amekuwa akikunenea, unafanya nini na kile ambacho amekunenea? Hiyo ndio difference. So kuna wale wanapona, kuna wale hawaponi. Of course kuna mapenzi ya Mungu akitaka kwamba siku zako zimeisha duniani, lakini kuna wengine hata hawapaswi kuwa wagonjwa hadi sasa. Mwenyezi Mungu anataka wapone, amewanenea wapone, ende ujitumbukize pale mara saba. Mtu anasema hiyo ikae, hiyo ikae. Utapona? Hutapona. Yusufu alipoamka usingizini alifanya kama malaika huyo alivyomwambia, akamchukua mke wake nyumbani. Hii ilimpatia Yusufu fursa ya kushuhudia muujiza mkubwa, mtoto akiwa amezaliwa na kumlea yule mtoto, na akapata jukumu kubwa mbele yake Mwenyezi Mungu, mbele ya binadamu, kumlea huyu mtoto. Sometimes instruction inakuja pengine hai make sense kwako, kitu simple. Usicomplicate mambo, fanya kile Mwenyezi Mungu anakunenea, usicomplicate mambo. Yakobo 2:26, basi kama vile mwili bila roho. Sasa hivi unaniita Amani, si ndio? Roho yangu ikitoka, lugha itabadilika, hutaniita Amani, utasema mwili wa Amani. Nilikuwa mwili umewekwa katika mochari fulani, utasema mwili wa Amani, utaondolewa, utapelekwa, ninakosa kuwa mimi kwa kuwa roho ishatoka. Basi kama vile mwili bila roho umekufa, vivyo hivyo imani bila matendo imekufa. Imani, sometimes things don't have to make sense, mradi imeungwa mkono katika neno la Bwana, chimbuko lake ni neno la Bwana, msingi wake ni neno la Bwana. Mwanati mkubwa, it doesn't matter umeambiwa ufanye nini. Go ahead, do it, mwanati mkubwa. Subiri matokeo, subiri matendo, subiri miujiza inakuja katika kutenda. Na ndio naita nyumbani, unakotoka pale, unapoamka toka kwa hiyo ndoto kwenda nyumbani, nenda katika kutekeleza, nenda katika neno, nenda katika kutii. Na mwanati mkubwa, Mungu hajawahi kuwa mwongo, Mungu hajawahi danganya. Kile ambacho Mwenyezi Mungu anafanya ndani yako kitatimia, kitatimia.
So nakuuliza leo, mwanatimu kubwa, imani yako iko namna gani? Imani si kusikia na kukubaliana. Imani ni kusikia, kukubaliana na kutenda. Hiyo ndio imani. Imani haishii tu kwa kusikia na kukubali, ni kusikia, kukubali na kutenda. Hapo imani imekamilika. Na unaambiwa si lazima iwe kubwa ndio isemekane yes, a man of faith. Iwe hata ndogo kiasi gani, imani kupokea, mwanatimu kubwa, kukubaliana na kile ambacho umepokezwa na kutenda, na hiyo ni imani. Na uone vile maisha itakavyobadilika, uone vile milango itakavyofunguliwa, uone vile kibali kitakutangulia, mwanatimu kubwa. Imani unaipokea namna gani?
Yesu wakati moja na wanafunzi wake. Yesu wakati moja na wanafunzi.